Happy to see you as usual. We are here for the game against Fountain Gate tomorrow. So hope everything is okay for you. We are here for you. Tomorrow, as usual, we are going to play and to be respectful for Fountain Gate because it's one of opponent, but one team who is making this championship to be one of the best in Africa. So we are going to play to show how we can be good and to make a good spectacle also. For me, the most important game is the next one. It's Fountain Gate, so we are going to put the best squad as possible to take the 3 points.
Timu kama timu kwa ujumla iko vizuri na kila mchezaji ana hali ya kwenda kucheza hapa mchezo. Ukilinganisha na matokeo tuliyopata katika mchezo uliopita, inaweza kuboost morali kubwa sana katika kikosi chetu. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Fountain Gate, ni wana timu nzuri na timu shindani pia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama siku ya kesho, na tutafanya leo maandalizi ya mwisho ili mradi mwalimu kumwachia kazi, ili mradi kuweza kutupa ile first 11 na watu watakaoanzia pale bench, ili mradi kuweza kuwepa timu yetu point tatu katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa hicho na tunawakaribisha sana mashabiki wetu, kwani waliweza kutupush sana katika mchezo wa juzi, na kesho pia tunawakaribisha tena kwa nafasi nyingine, ili mradi kuja kupambania malengo ya timu kama kukusanya point katika kila mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo tupo salama, wachezaji wote wapo vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Mchezo kama mchezo lazima nini utakuwa mchezo mzuri, kwa maana Fountain Gate pia nini wana wachezaji wazuri na wana walimu wazuri, na ukizingatia ni wana wachezaji wengi sana vijana ambao ni wana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo ni unaweza kuona ni mchezo ambao utakuwa na intensity nzuri ya mechi, kwa hiyo na utakuwa mchezo mzuri sana kwa mashabiki kuangalia. Kwa hiyo tuwakaribishe mashabiki ambao wanaopenda mpira mzuri, kwani naamini Azam FC tutaonyesha mpira mzuri na Fountain Gate pia wana timu nzuri. Kwanza ni nikizungumzia kitu ambacho hamna mchezaji katika timu yetu ambayo ana uhakika wa kucheza mchezo wa kesho, isipokuwa ninaamini mwenye uhakika wa kusimama katika huo mchezo wa kesho, mimi ninaamini ni mwalimu Florent Ibenge peke yake kwanza ndio mwenye uhakika wa kusimama katika mchezo wa kesho, lakini sidhani kama kuna mchezaji nina uhakika kwamba mimi kesho ninaweza kuanza kwa kile alichokitoa nyuma, ukizingatia labda mimi bwana ni regular starter katika kikosi hicho, kitu hakipo hata kwa mchezaji mmoja naamini mpaka sasa hivi.